Tuko hivi? Kwa nini? Sababu ni nyingi kweli, lakini yako maneno aliwahi kusema Sayyidina Umar bin al-Khattab. Alisema, kunna adhillata qaumin fa'azzana Allahu bilislam wa mahma ibtaghaina al-izza bighairi ma a'azzana Allahu bihi adhallana Allah. Sisi, asema Sayyidina Umar, sisi tulikuwa watu dhaifu, wanyonge sana. Waarabu wakati ule ni watu wanaishi maisha ya kawaida ya kijambazi jambazi, kuwa na uwana, kunyang'anyana mali na kadhalika. Lakini kupitia Bwana Mtume Muhammad akatuletea Mwenyezi Mungu Uislamu. Uislamu ukawa sababu ya sisi kupata izza na utukufu na sharafu. Sasa kila tutakapokuwa tunatafuta izza nje ya ile njia ambayo Mwenyezi Mungu alitupa utukufu, tutadhalilika. Ndiyo matokeo yetu haya leo. Hakuna wa kumlaumu ila tujilaumu wenyewe. Mashehe kwa upande wetu hatujafanya kazi inavyotakiwa, lakini hata waumini pia hamjafanya kazi inavyotakiwa. Waumini wakati mwingine walikuwa wananyooshwa kwa uchamungu wa mashehe na wanawazuoni. Sasa leo hata shekhe akisoma dua hola, au nasema uongo? Tena dua ndefu, Taib Asmai, Siratu Shafii, Muasharati, Jawshin al-Kabir, Yasin 1000 na nini, zinaongezwa pale, zinapigwa kuku wekundu watatu, utakuwa na hivi na nini, napigwa dua mle, inafukizwa. Wakati mwingine unataka kufa kwa kukohoa. Majibu hola. Bwana shekhe, vipi, mbona itabidi turudie tena mara ngapi? Bwana Mtume dua yake mara moja, wala sio ndefu. Dua za Bwana Mtume ziko ndefu. Dua za Bwana Mtume, qul a'udhu birabbin nasi malikin nasi ilahin nasi min sharri alwaswasi alkhannasi alladhi yuwaswisu fi suduri nasi min aljinnati wan-nasi. Imeisha na mambo safi. Ya Rasulullah, watu wanakufa, halaka nnas, halaka almawashi, wajaa aliyal. Ya Rasulullah, watu watakufa, wanyama watakufa. Wanyama wakifa, sio sisi tunapotea? Kwa sababu wakati mwingine sisi tunanusurika kwa sababu ya wanyama. La tunsaruna illa biduafaikum, wala bado wanyonge wanyonge ndio wanafanya sababu ya sisi tunapata nafuu. Laula sibyanu rudha walbahaimi rutta wa ibadullahi rukka larudda alaikum alardu radda. Kama bahati yenu nyinyi, kama asema hivyo Bwana Mtume, sio wale watoto wanaonyonya na hawa mbuzi ng'ombe hawa, alikuwa anasema Sheikh Kidago hapa, ambao na sisi tumegeuka kuwa namna ya ng'ombe fulani fulani, lakini pia na waja wa Mungu wachache wanaofanya fanya ibada, mngeona cha moto. Asema la rudda alaikum al-ardu radda. Tafsiri yangu mimi, mngeona cha moto hichi cha mtoto. Tunadhalilishwa kwa sababu hatuwezi. Zamani wetu kwa maneno tu kidogo wanabadilisha mambo. Ile hadithi intalaqa thalathu nafari mimman kana qablakum, walikuwa na nyundo wale, wameingia tu mle tu, jiwe limejiziba. Asema la yunjikum illa salih amalikum, humu bwana hamtoki ila kwa amali zenu.
Kila mtu akasema kwa kilasi, maneno tu, sio nyundo, sio bunduki, sio bomu wala nini, maneno tu. Sasa bana, Mwenyezi Mungu, mimi na amali, mimi nilikuwa na mtu jana nini, mna hadithi mashuhuri mashekhi mnaijua wote hii. Nimesema mimi nikaogopa kufanya dhambi kwa yule sababu, basi chukua hela, msitaki tena ile mambo. Kwa kuambiwa tu mwe muogope Mwenyezi Mungu, na ile habari au sivyo, muogopa Mungu. Mwingine alikuwa anatafuta chakula cha kulisha wanyama mbali, akarudi kakataa kumuzia chochote ila wazazi wake. Wametaja kila mtu mambo yake mara. Wa kwanza kasema, aliposema pamefunguka kidogo. Kaja mwingine, eba na wewe unayo? Mimi ndio nimeshatoka. Tukibakia humu tukafia, ni nyewe wawili mtakuwa wabaya. Sasa mimi ninayo. Na mimi Mungu nilikuwa na kamfanyia mzazi wangu tufariji. Mpaka funguka tena kidogo. Akasema bana, tukifia humu ni wewe. Haya, lete na wewe. Sasa na mimi ninayo. Akataja. Mpaka hawakuwa na chochote, ulimi tu. Sisi hatufanyi hayo, hatuwezi. Aseme hapa mtu Sheikh Abubakar, tumfungie hapa mtu mmoja humu ndani. Tumwambie haya, fungua bila ufunguo humu. Itakuwa kiama humu. Kutoka. Sasa hizi ni shida tunazo katika huu mujtamaa wetu. Na hii shida sisi tunayo na tumeambiwa na Mtume kwamba bwana, kuna watu wanajitayarisha kushughulika na ninyi. Kwa sababu leo haya yanayotokea kwetu ni matokeo ya mipango ya wengine, kwamba hawa lazima tushughulike nao. Hawa Waislamu hawa bila kuwashughulisha na kuwatoa kwenye haya mambo, tutafikia mahala pabaya sisi. Kwa sababu wanajua Uislamu ushatawala wale miaka 800, akasema karne 2, karne 5. Hawa ni hatari. Na hawa ni wajuzi, wanajua. Ruhbanu fil laili fursanu fil nahari. Sasa Mtume kaacha anatuambia, anasema akhsha alaikum an tadaa alaikum ummam, mimi naogopa wasikusanyike wanaitana watu kuwazungukeni, kama tadaa al-akilatu al-akalatun ala qasatiha, watu wanaozunguka sahani la chakula, kila mtu ndio tunavyogombaniwa, ni kama mpira wa kona, kila mtu anapiga kichwa. Ndio tumewekwa sisi Waislamu, kila mtu anaruka anapiga kichwa, akipata sawa, akikosa basi mwingine anamgonga mwenzake, basi tu hivyo. Na tumekuwa ndio tumajaribio, sisi tunajaribiwa. Wakamwambia Mtume, wa hal min qillatina hina idhin ya Rasulullah, tutakuwa wachache sana? Asa bal antum hina idhin kathir, tutakuwa wengi kweli kweli. Tuko bilioni 1 na milioni 600 leo sisi, si ndio? Wengi. Waislamu si kidogo tena, lakini tuna jambo gani sisi? Sabakumul wahnu, wasabakumul wahnu, kila mtu muoga. Nani atajitoa mbele? Kuna paka pale analeta usumbufu. Sasa panya gani anaweza kwenda kumfunga kengele? Hiyo tunajua muda kwamba anakuja huyo. Wakati mwingine mashehe wenyewe hawa, sisi wenyewe ndio tunauvunja na kuuza Uislamu wenyewe. Shekhe anamsaliti muumini wake. Sisi tunafanya hivyo. Hawa tufanye. Sheikh Mzuanda tunakuona unasema yule Sheikh Samiri yule. Yule si mchunguzeni kidogo yule. Anatiwa msukosuko, sema bwana mimi siwezi. Mabwana basi bwana msikitini sitaki tena. Sasa bwana Mtume sasa anasema mna mambo mawili tu. Nini shida yetu? Anasema akhashakumul wahn. Wa mal wahnu ya Rasulullah? Akasema hubu dunya wa karahiyatul maut. Shida zetu hizo. Dunia kila mtu anaitaka. Kila mtu anakwenda nayo mbio na kila mtu hataki kufa. Nife tena bana, niache Prado yangu hapa. Itakuwaje haya mambo? Kila mtu analala mbele. Kwa hiyo Uislamu umefikia. Kwa kweli nasema si maneno ya kuchekesha, mabaya sana. Yaani ni hali ya udhaifu.
Watu ambao walikuwa mabingwa wanaweza kuwekwa kwa watawala wakubwa. Rabiul Umar aliingia kwa Rustu kule akiwa na upanga, wakataka kumfuta mimi sitoki, au tutapigana mniue au niwaue. Ujasiri huo si hatuna tena huo. Kwa hiyo haya maafa shekhe yametuathiri, kwa sababu mashekhe ndio chumvi. Madha yuslihu almilhu idha almilh fasad, chumvi ikisharibika nani anatengeneza tena? Tushaharibikiwa shekhe. Mashekhe ndio wabadilishe hii. Tunataka tuwe na sisi kama walivyokuwa babu zetu ajidadu na huko zamani, qadul alam, kwa wanafanya kazi za dini vizuri, wanapigana, wanadini, wakausimamisha Uislamu vizuri. Leo hapa nikiwauliza hata nyie waumini, katika ninyi nani kasilimisha Muislamu? Mtu hata mmoja anyoshe hapa mkono. Jana na leo, sitaki siku nyingi tu, jana na leo. Totoro. Totoro hamna. Sasa tunakwenda wapi? Kwa hiyo Sheikh Walidi ya maneno unasema kwamba yameniamshia hizi hisia kwamba mangine ni sisi kujitakia, na hii ni fimbo imechukuliwa imetiwa mahala ukutani, akitokea mtovu wa adabu inatolewa na chapo. Hakuna nani maana. Kwa hiyo na utaratibu tumewekewa, ukifanya hivi itakuwa hivi, ukifanya hivi utafanya, ukifanya hivi. Si kazi yetu kugombania misikiti. Ukipata fursa kwenye msikiti inakuwa ni sehemu ya matusi, kutukana wengine, wengine Waislamu, wengine sio Waislamu. Ndio hayo yametufikisha hapa. Na nyewe mnafurahi. Hebu siku moja mtutie mikwaju na sisi kwamba nyie mashekhi mnatuletea matatizo, tutatie mikwaju na nyie kwa sababu mfai sasa. Maafa makubwa kabisa ambayo tunayo leo kwenye Qur'ani nitapafafanua. Mashekhe ndio wamepewa kitabu hiki cha Qur'ani, sio unajua kwamba kuna mambo wakiyasimamia wakayafanya vizuri wanaweza kufanya mabadiliko makubwa, kwa sababu wanasikiwa. Hawa mashekhe wote unawaona hapa wanaaminika. Kuna mtu kabla hajasema Sheikh Ismail hakubali, hata sikie wapi hakubali. Mwingine mpaka mshikie Sheikh Samir, mwingine mshikie Said Jafar, ndio tulivyo hivyo. Mwingine mpaka asikie radio. Radio atakuwa ni mtangazaji akisema, nimeshasikia bwana, radio imesema. Bwana yule ni mtangazaji tu, sio Sheikh. Sasa kwenye radio. Inakuwa hivyo. Watu waambie Qur'ani imesikia hii aya. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja almar'a. Tafsiri yangu sio nzuri sana, lakini mnivumilie. Sabbih isma rabbikal a'la, wewe litukuze, ulisabihi na kulinyanyua jina la Mwenyezi Mungu aliyetukuka na aliye juu ya kila kitu. Sio kwamba yuko juu ya mbingu, anayetukukia kila kitu ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hana mahala pa kukaa. Huyu Mungu huyu alladhi ni yule ambaye khalaqa fasawa, ndiye aliyefanya kuweka mfumo wa uumbaji. Khalaq, aliweka mfumo wa uumbaji, takhliq. Fasawa, na akaweka vipimo katika hivi vitu vyote alivyoviumba. Si hivyo tu, walladhi qaddara fahada, na huyu Mungu kaweka sheria za maumbile, ndio takdir, kaziweka Mwenyezi Mungu. Fahada, sio shekhi. Baadaye akaweka muongozo na sheria za kufuatwa. Kwa hiyo haya ni mambo makubwa manne: takhliq la kwanza, taswiya la pili, la tatu takdir.
Na la nne hidayah. Ndio inaendesha ulimwengu. Sasa tuzungumzie takdiri, kaisema Sheikh Walidi hapa. Sheria za maumbile. Ukimkata mtu kichwa ataishi? Kaua Mungu, ameua huyu mtu. Sasa Mungu ndo kaua. Mbona tena tunakuadhibu na wewe tunakukata kichwa, umeua wewe. Umefanya kazi sio yako. Umepinga maumbile ya Mungu, kichwa hakikatwi. Sio hata mwizi anakatwa mkono bwana. Wewe unakata kichwa bwana. Ukikata kichwa mtu anakufa. Tumefahamiana? Sasa haya maneno hao ndo wanayajua, hawa unaona ndo wanayajua. Watuambie. Tunataka na sisi tuondoke kwenye hii shida. Ni kweli dini ya Kiislamu inafundisha kila kitu. Lakini Sheikh Mziwanda, tukikupa mtu mwenye mshipa wa ngiri umfanyie operation, anafia umo umo. Atoki. Au sio? Unajua Qur'ani kweli, lakini sio takhasusi yako. Sasa kuna mahala tumekosea, tuparekebishe. Na sio Sheikh na sisi wengine wote.